Wania tiketi ya urais dhidi ya Trump katika uchaguzi wa chama cha Republican na sasa ameteuliwa kusimamia sera ya kigeni. Anaunga mkono Israel, ana msimamo mkali dhidi ya Uchina na Iran, na anasema vita kati ya Urusi na Ukraine vitahitajika kusitishwa katika kile anachokitaja kama maamuzi magumu.
Ni muhimu kwa kila mmoja kuwa mkweli. Kutakuwa na haja ya makubaliano kufanywa kati ya serikali ya Urusi na vile vile Ukraine.
Bilionea na mwekezaji Scott Bessent amepangiwa kusimamia wizara ya fedha. Anataka kupunguza ushuru na kutoza ada za kuagiza bidhaa kama mojawapo ya ajenda ya Trump ya kuipa Marekani kipaumbele.
Tutafanya Marekani iwe bora tena.
Chaguo la Trump la waziri wa ulinzi ni Pete Hegseth, ni mwanajeshi aliyestaafu na pia mtangazaji wa televisheni.
Wizara ya Ulinzi chini ya utawala wa Donald Trump utahakikisha kupatikana kwa amani kutokana na ushawishi mkubwa wa taifa la Marekani.
Huku akiwa na uzoefu mdogo wa kisiasa, baadhi wanauliza iwapo ana uwezo wa kusimamia wizara iliyo na bajeti kubwa ya dola bilioni 850.
Uhuru utaifanya Marekani kuwa tajiri tena.
Kama waziri wa usalama wa ndani, Kristi Noem huenda akawa na kazi ya kutimiza mojawapo ya ahadi kubwa za Trump, kuondoa wahamiaji haramu wengi zaidi katika historia ya Marekani. Wataalamu wanaonya kuwa itakuwa vigumu katika mipango na kisheria kutekeleza mradi kama huu. Na iwapo hali itakuwa hivyo, Pam Bondi huenda ndiye atakayetarajiwa kuingilia kati kama mwanasheria mkuu. Atapambana na changamoto za kisheria zitakazokabili sera za Trump. Hakuwa chaguo la kwanza la Trump kwa wadhifa huo. Alikuwa Matt Gaetz aliyejiondoa kufuatia madai ya dhuluma za kimapenzi. Aliyekuwa mwanachama wa Democrat na aliyekuwa mgombea huru Robert F. Kennedy Jr. amechaguliwa kama waziri wa afya. Anatoka kwa mojawapo wa familia mashuhuri katika siasa za Marekani. Mjombake alikuwa Rais John F. Kennedy. Anapinga matumizi ya chanjo na ametoa maoni yenye utata kuhusu maswala ya afya ambayo wakosoaji wanasema huenda ikaondoa imani kwa mfumo wa afya nchini humo. Wakati ambapo majina haya yanafaa kupitishwa na Seneti, kuna mengine ambayo hayana lazima ya hilo. Haya ni akiwemo mtu tajiri zaidi duniani, Elon Musk.
Your money is being wasted.
Pesa zenu zinafujwa na idara ya ufanisi wa serikali inaenda kurekebisha hilo.
Atasimamia idara isiyo rasmi ya ufanisi wa serikali. Mapema alisema kuwa anaweza kupunguza dola trilioni 2 ambayo ni theluthi moja ya matumizi ya mwaka ya serikali, ila sasa anapendekeza dola trilioni 1 itakuwa bora. Marekani imeandikisha historia katika kumteua mwanamke wa kwanza nchini Marekani kuwa mkuu wa wafanyikazi. Donald Trump amemteua aliyekuwa msimamizi wa kampeni yake Susie Wiles kwa wadhifa huo. Tom Homan atasimamia kupunguzwa kwa wahamiaji haramu wanaoingia Marekani, ahadi kuu ya Trump katika kampeni yake. Na hatimaye kuna JD Vance kama makamu wa rais. Alikuwa kwa wakati mmoja mkosoaji wa Donald Trump, sasa ni mmoja wa watetezi wake wakuu. Vance aliye na umri wa miaka 40 atakuwa rais iwapo Donald Trump atafariki kujiuzulu.